Tanzania kwa kupitia kiongozi huyu Mr. Mchengerwa walitangaza kwamba mwalimu mmoja kufundisha nchi nzima. Wanaanza kutumia mifumo ya online platform, online training kuhakikisha kwamba mwalimu mmoja mzuri wa mathematics, wa biology, wa science basi afundishe Tanzania nzima au mkoa mzima bila ya walimu wengi kuhusika. Estonia, nchi ya Estonia wana sera inaitwa AI Leap, wamewekeza takriban milioni 120 kuhakikisha kwamba AI adoption especially in education sector, katika elimu, katika sekta ya elimu. China wameanzisha sera mwaka huu inaanza kufanya mwezi wa sita, kila mtoto mwenye miaka kuanzia miaka 6 ni lazima asome AI angalau kwa masaa 8 kwa mwaka mzima, ni lazima, sio ombi. Amerika wamepitisha AI digital textbook. President Trump signed executive order to teach AI in schools. So duniani kote sasa hivi AI in one way or another hatuwezi kuikwepa. AI iko inakuwa developed, inaingizwa kwenye mashule, inaingizwa katika serikali kwa sababu dunia imeamua kuikumbatia. So what does it mean? It means kwamba tuko sehemu sahihi na tuko sehemu salama kuamua kujifunza AI kwa sababu AI iko hapa na haiendi popote.